Kitu kidogo nilitaka kupana ushauri kwa ajili ya watumishi wenzangu. So tunakuwa na kanuni za tabia mbaya ambazo sio sahihi machoni pa Kristo. Watumishi siku hizi tunakuwa na tabia ile ambayo tunasema ya kwamba utamkuta mtumishi anachukua clip video, anaanza kuweka comment kwa ajili ya mtumishi mwingine. Anaanza kusema sijui mtumishi anafanya hivi na vile, anafanya hivi na vile, anamtaja pia na majina. So katika ulimwengu wa roho hayo matendo sio mazuri kwa sisi watumishi ya Mungu. Maana katika kiasi ambacho yule mtu anapohudumia watu, kuna baadhi ya watu wanapoona clip video hii unawatosha kwenye mwelekeo wa kumfuata Kristo. So kama una nia kweli ya kumshauri mtu, unataka kumshauri mtu, mtumishi mwenzako, usitumie video, usitumie clip video ya kwamba umeshajua madhaifu yake. So chukua yale madhaifu, nenda alipo, anza kumshauri live ukiwa naye. Mwambie mtumishi mwenzangu, ukiendelea kufanya hii unapotea katika mwelekeo wa Mungu. Hiyo ndiyo asili ya sisi wa Kristo. So usichukue clip video na kuanza kupana ujumbe wa mtumishi mwenzako afu unamtaja majina, sijui wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Usitengeneze skendo aiza kiki za kwenye mitandao ajili ya kutaja wenzako aiza watumishi wenzako. Unakuwa unaharibu hata CV ya uchungaji wako pia. Wachungaji wengi tunakuwa wambea. Hiyo naweza sema ni tabia ya umbea. Sijui Freemason au sio watumishi wa kweli au sio watumishi. Ulijuaje kama sio wa kweli aza ni wa uongo, na wakati mwenyewe haujakuwa wa kweli aza uongo? Yawezekana umepitia vile vyote na ndio maana uligundua kwamba huu ni wa kweli na aza huu ni wa uongo. So tujitahidi sana tunapoona mtumishi mwenzetu amekosea, pigia simu, mtafute face to face, mwambie mtumishi, hacha hichi, hacha hichi, hacha hichi. Unapoingia kwenye njia ya mtandao, kuna baadhi ya watu ambao wanaamini jina la Kristo kupitia yeye, wanalisamini jina la Kristo kupitia yeye, wanaamini ya kwamba yeye ndiye iko na loudspeaker ya kuweza kusikia Mungu anasema nini juu ya watoto wa Mungu. Lakini usichukue nafasi kubwa sana na kuanza kutangaza madhaifu ya watumishi wa Mungu kwenye mitandao. Haiko vizuri, haijengeki kiroho, hiyo ni kipagani, ni uhuni pia. Kwa sababu unajikuta mtumishi anapanda madhabahuni kuliko hubiri neno la Kristo, anaanza kutaja watumishi wa Mungu. Sijui fulani fulani yuko hivi, mtakunywa hivi na vile, mtafanyiwa hivi na vile. So ninaweza kukushauri wewe mtumishi unayenifuata kwa muda huu, kama hiyo tabia unayo, acha. Acha. Kwani unachukua nafasi kubwa ya kwanza kuhukumu watumishi wa Mungu? Sijui fulani mtumishi fulani alifanya hivi na hivi, mtumishi fulani alifanya hivi na hivi, alipana magari, alifanya hivi na hivi. Usichukue nafasi kubwa. Kama uko na comment yote, comment pamoja na familia yako, usitie kwenye mitandao. Na kama unataka kushauri watoto wako kanisani, washauri. Sio anze kutaja majina ya watumishi wenzako, haipendezi kiroho. So ningependa nikushauri, kama utasikia, niite Nabii David. Ninakutakia mwaka mpya na uende kumaliza mwaka huu katika amani na usalama. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe popote ulipo. Utakaposikia video hii, jitahidi sana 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 sana. Kama hizo video zipo, uweze hata kufuta, maana hazibariki watu, hazibariki watu. Usitafute kujenga views nyingi sana kwenye mtandao kwa kutaja majina ya watumishi wenzako. Usitafute kujenga sana kusubscribe nyingi sana sababu ya majina ya watumishi wenzako. Utapoteza hata we pia CV yako. Jinsi unavyosema wengine kwa madhaifu yao, ipo siku na wewe watasema madhaifu yako. Ipo siku watasema madhaifu yako. Kama wewe kweli ni mshauri mzuri wa kushauri watumishi wa Mungu, wafate. Unapoona mtumishi amekosea, mfate, mwonye, mwambie umekosea, umekosea, haukutakiwa kufanya hivi. Na ujue kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake, na kila mtu ana maono yake. Sio gisi Musa ameitwa ndo gisi Paulo ameitwa. Sio gisi Yohana ameitwa ndo gisi Petro ameitwa. Kila mtu yuko na wito wake. Hicho ni kitu ambacho cha kwanza tukitambue. Tusipakazie watumishi ya Mungu kuwapanga majina. Itatukosti sana. Tunatuma mpaka hata Wakristo wengine hawabarikiwi, hawaoni muujiza wa Mungu kwa sababu ya sisi watumishi ambao tunapenda mitandao kutukana watumishi ya Mungu. Kwa sababu mtoto wa Mungu anapona naye pia anaweka comment vile, anachukua laana. Ni wewe unayesababisha hiyo laana.
So tutaulizwa katika siku za mwisho. Tujitahidi sana tufocus kufundisha watoto wa Mungu neno la Kristo na sio kufundisha watu ambao tunaona kwenye mitandao. Mungu akubariki sana. Watumishi ya Mungu niwatakie good, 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 good weekend. May God bless you. Amen.